Jeshi la Israel limeanza leo kile ilichokiita kuwa operesheni ndogo ya ardhini nchini Lubnan, saa kadhaa baada ya wanajeshi wake kuvuka mpaka na kuingia taifa hilo jirani la upande wa kaskazini. Serikali mjini Tel Aviv inasema kampeni hiyo ya kijeshi ni muhimu ili kusambaratisha uwezo wa kundi la Hezbollah. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Maafisa wa jeshi la Israel wamesema operesheni ya ardhini nchini Lubnan inahusisha uvamizi kwenye maeneo machache ambayo wanasema ni kitisho kwa usalama wa nchi hiyo. Wanajeshi wa Israel walivuka mpaka usiku wa kuamkia leo kuingia Lubnan, baadhi wakitembea kwa mguu na wengine ndani ya vifaru vya kijeshi, huku ndege za kivita zikifanya mashambulizi ya kusafisha njia. Katika ujumbe wa video uliotumwa kwa vyombo vya habari, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema wanajeshi hao wametumwa kwenda kulikabili kundi la Hizbullah kwa dhamira ya kulisambaratisha kundi hilo ili kuwawezesha raia wa Israel kurejea kwenye makazi yao upande wa kaskazini. Maelfu ya raia wa Israel wamehamishwa kutoka maeneo yaliyo jirani na mpaka wa Lubnan kutokana na mashambulizi ya kila siku ya maroketi yaliyofanywa na kundi la Hizbullah tangu kuzuka kwa vita vya ukanda wa Gaza kiasi mwaka mmoja uliopita. Zaidi kuhusu kuingia huko kijeshi nchini Lubnan, Hagari amesema.
This localized ground raid
Mashambulizi haya ya ardhini yatazilenga ngome za Hezbollah zinazotishia usalama wa miji ya Israel, kibutzim na maeneo mengine ya mpakani. Hezbollah imegeuza vijiji vya Lebanon vilivyo karibu na mpaka kuwa kambi zake za kijeshi tayari kuishambulia Israel. Hezbollah imeviandaa vijiji hivyo kama uwanja wa maandalizi ya uvamizi, mfano wa ule wa Oktoba 7 kwenye makazi ya Israel.
to Israeli homes.
Hatua hiyo ya Israel kutuma jeshi lake nchini Lubnan ilitarajiwa kwa wiki kadhaa sasa baada ya kushuhudiwa mfululizo wa mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la Hizbullah, ikiwemo moja lililomuua kiongozi wa kundi hilo Hassani Nasrallah wiki iliyopita. Kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limeapa kuendelea kupambana dhidi ya Israel na kaimu kiongozi wake alisema hapo jana wamejitayarisha kwa operesheni ya kijeshi ardhini itakayofanywa na Israel. Mapema leo asubuhi, ving'ora vya tahadhari vilisikika mjini Tel Aviv na baadaye kukatokea milipuko ambayo jeshi la Israel limesema imetokana na makombora yaliyorushwa kutoka Lubnan. Kombora moja lilipiga barabara karibu na mtaa wa katikati mwa mji wa Kafar Kasem na duru zinasema mwanamke mmoja amejeruhiwa. Hizbullah imesema ndiyo ilifyatua makombora chapa Fad 4 kuilenga kambi moja ya kijeshi mjini Tel Aviv. Hiyo itakuwa ni mara ya pili katika kipindi cha wiki 2 kwa Hizbullah kurusha makombora ya masafa yaliyolenga na kuufikia mji wa Tel Aviv. Katika hatua nyingine, mataifa kadhaa yameelezea wasiwasi wake juu ya kutanuka kwa mzozo kati ya Israel na kundi la Hizbullah. Uturuki imesema hatua ya Israel kutuma jeshi lake ndani ya Lubnan ni kinyume cha sheria ya kimataifa na inakiuka uhuru na hadhi ya mipaka ya nchi hiyo. Kwa upande wake, Urusi imetahadharisha dhidi ya kutanuka uhasama kati ya pande hizo mbili, huku waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amehimiza umuhimu wa kutuliza hali ya mambo na kuwalinda raia. Marekani kupitia baraza lake la usalama wa taifa imesema operesheni ya Israel ya kuvuka mpaka kuilenga miundombinu ya Hizbullah inakwenda sanjari na haki ya nchi hiyo kujilinda.